Na wanyama wakali wakati mwingine njiani. Kwa hiyo hii imewapa changamoto kubwa wazazi wawe na shule yao.
Wazazi katika kata ya Nyamrandirira, halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara, wameamua kuwanusuru wanafunzi zaidi ya 250 waliopo katika vitongoji vya Songambele na Mikuyu kudamka majira ya saa 10 za usiku na kutembea kilomita 30.
Kutoka Mikuyu kwenda Kasoma ni mbali, tena ni umbali mrefu sana.
Rehema Simon ni miongoni mwa wanafunzi waliopitia kadhia hii. Anatoa ushuhuda kwa yale yaliyomkumba akisoma umbali mrefu toka nyumbani kwao.
Yaani wewe ni mtoto wa kike asumu, upande huo mlima, afu ni saa 10 za usiku mpaka ufike wapi Kasoma, huo ni umbali mrefu.
Kauli hiyo inapokelewa na wazazi katika vitongoji vya Songambele na Mikuyu kwa masikitiko makubwa na kuamua kuongeza nguvu kujenga shule jirani na makazi yao.
Wanatoka umbali mrefu, kwa mfano Mikuyu, wanatoka Mikuyu wanaenda Ruanga. Kwa hiyo mpaka wanaenda kule wanapanga, watoto wanajitegemea, wengine mpaka wanakuwa wauni.
Kwa sababu kwanza wanafunzi walikuwa wanateseka, wanatembea kwa muda mrefu, lakini hapo wako karibu, inafuu sana.
Sana Mheshimiwa Samia kupa msaada huo, kuangalia kwamba kumbe elimu nayo inahitaji.
Viongozi katika eneo hili wanaishukuru serikali ya awamu ya 6 kutoa kiasi cha shilingi milioni 80 ili kunusuru kizazi chao.
Ya kuona hiyo kama wazazi tukaona kwamba bwana watoto wetu wanasumbuka tena kutembea mwendo mrefu kama huu, tukawa tusogee jirani na kata hii ya Nyamrandirira.
Mwitikio wa wazazi ni mkubwa kama mnavyoona, kutokana na kwamba watoto wao walikuwa wanatoka mbali kama nyuma ya mlima.
Kaimu afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Musoma, Jonathan Magadura, anasema jamii katika eneo hilo imewiwa kujitolea kuunga mkono juhudi za serikali.
Kuna milima ambayo kwa kweli iko hapa shida, lakini pia mito wakati wa mvua, kama pindi hiki cha leo mvua imenyesha, kwa hiyo unaweza kukuta watoto wako katika riski ya hata kwenda mito, lakini wakati mwingine milima na wanyama wakali wakati mwingine njiani. Kwa hiyo hii imewapa changamoto kubwa wazazi wawe na shule yao.
Kama mnaona nyuma yangu, wapo wananchi wengi wamejitokeza kwa kiasi kikubwa katika kuunga mkono juhudi hizi za serikali. Sadiki Unga, Star TV, Mara.